Aya ngapi tunaanza? 70. Tunaanza aya nambari 71. Allah eleza, Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah fa'alimu anna al-haqqa lillahi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim. Aya hii Allah akileta kwa istifham ya tabkiti na taubikh, istifhamu litabkiti wa taubikh, anawakaripia wanadamu, mimi na wewe na wengineo. Yubakitu Allahu jalla subhanahu alaina wa yuwabbihuna, anakaripa na anafunga midomo. Kama unaweza ukaleta tantarira zako kwa maneno haya, ni lazima unyamaze. In kunta aqila walam yakun laka dinu, hata kama ulikuwa una dini. Kul, ebu waambie washike adabu zao. Araaitum, haya nambieni. Akhbiruni, araaitum ay akhbiruni, nambieni. In ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yaumil qiyama, ikiwa Mungu ataufanya kwenu usiku kuwa ni wa daima milele. Sarmadan, usiku ni wa nini? Daima milele, hamna mabadiliko, ni usiku mtupu maisha yote. Nambieni, kul araaitum, sema waambie hao mafedhuli katika wanadamu, in jaala Allahu alaykumul laila sarmadan, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataamua usiku kuufanya kwenu ni endelevu wa milele, daiman, sawa sawa, ikawa hivyo hakuna mabadiliko ila yaumil qiyama, mpaka kinafika nini? Nyinyi na usiku, usiku na ninyi. Haya, sie tunaotegemea kazi ya kulima tunalimaje usiku mtupu? Mungu akaamua kufanya mabadiliko, hamna mchana, ni usiku mtupu. Ya subhana, man ilahun, anauliza kama yupo. Man ilahun, ni nani Mungu mwingine? Ghairullah, kinyume na Allah. Nani Mungu mwingine ajitokeze? Man ilahun ghairullah, ni nani Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Yatikum bidiain, yatikum bidiain, kilahuma qiraa. Yatikum bidiain, yatikum bidiain, ni nani Mungu mwingine atakaye kuleteni mwanga kama huu wa mchana? Ndo kashagoma huyu Allah. Mna vimungu mungu vyenu nyie, Mungu mama, Mungu mwana, Mungu subiani, Mungu makatani, Mungu nani. Sasa huyu ataweza kuwaletea mwanga wa mchana? Mungu kaamua analeta kiza kitupu. Afala tasmaun, hivi kwa nini hamsikii nyie? Na wewe unamwambiaga mwanao, we mtoto usikii we, na Mungu naye anakuambia. Sasa sijui kati ya we na mwanao nani asiyesikia zaidi? Afala tasmaun, hivi kwa nini hamui wasikivu? Huna yuwabbikh wa fil awail yubakkit.
Mwanzo Mwenyezi Mungu alikuwa anafunga vinywa, wewe unajifanya Mungu haya, wewe unajifanya una Mungu wako asiyekuwa Allah haya. Alete Mungu akiamua usiku mtupu, huyo Mungu wako alete na mchana. Na hapa Mwenyezi Mungu yu anakaripa. Kwa nini hamui wasikivu? Kwa nini hamtaki kuelewa? Mmeng'ang'ana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mmeng'ang'ana na kudharau kumwabudu Mwenyezi Mungu. Man ilahun ghairullah, ni nani huyo Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Yatikum bidiya, atakaye kuleteni mwanga baada ya Mungu kufunika turubai la kiza dunia ila yaumil qiyama. Afala tasmaun? Akaleta mukabala. Qul, haya, achana na habari za usiku, waulize tena, waambie washike adabu zao. Araaitum, nambieni, akhbiruni ayuha alkufaru walmushrikun walmuanidun, in jaala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumil qiyama, ikiwa Allah ataamua kufanya kwenu mchana mtupu sarmadan milele, haithu la yatabaddal wala yataaqabuhu al-lailu, usiku hauji, mchana mtupu. Mwanzo kauliza ikiwa kaamua kuyafanya maisha yenu ni nini? Usiku mtupu, sarmadan, milele. Sasa anauliza, anabadili, kama ataamua maisha yenu kufanya ni mchana mtupu, laisa fi hayatikum nahar, laisa fi hayatikum al-layl, afanye hivyo ila yaumil qiyamati, ni mchana mtupu, usiku hakuna mpaka kiyama. Man ilahun ghairullah, ni nani Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Yatikum bilailin, sawa sawa, atakaye kupeni wala usiku kiduchu, bilailin, muonje wala bilailin, walau kidogo tu muambulie kausiku, kausiku kidogo muonje. Taskununa fihi, usiku ambao mnapumzika na kushughulika na yenu, maana mchana mnahangaika Wakulima analima, wa biashara biashara, wa usiku amini, wa kazi kazi, usiku mnapumzika, mnafanya na yale mengine. Ndio hii taskununa fihi, munapata kupumzika na kula raha ndani ya usiku huo, mupate walau kiduchu tu. Na muda mwingine yale mambo mengine yanaongeza uchovu, ushatoka kuhangaika, umechoka, ukidambulia kidogo na uchovu unaongezeka, ukiona uelewi hayakuhusu. Sasa ule uchovu ukiongezeka, sinabidi upumzike. Sasa usiku mnaupata wapi? Mungu kashagoma, kaweka mchana mtupu. Acheni viburi. Afala tubsiruna, hivi kwa nini hamuyaoni makosa yenu? Afala tubsiruna dhunubakum wa jinayatikum, kwa nini hamuoni makosa yenu? Au afala tubsiruna rahmata rabbikum, hivi kwa nini hamuyaoni mapenzi ya Mola wenu kwa jazaa yake yote anayokufanyieni, jazaa yake ndio mumjibu na haya. Afala tubsiruna dhunubakum wa jinayatikum, ai afala tubsiruna rahmata rabbikum, hivi kwa nini hamuyaoni mapenzi ya Allah?
Kwa nini hamuoni namna gani munamkosea Allah? Ndio kile Kiswahili cha wazee, shukurani ya punda mateke. Allah tuongoze sote pamoja na familia zetu. Anaongeza wa min rahmati liifadati alba'd min, na miongoni mwa mapenzi ya Allah na rahma zake, huruma wake kwenu, jaala lakumul laila wan nahara, amekufanyieni katika maisha yenu mabadiliko ya usiku na mchana. Hii ni kuonesha namna gani anawapenda mugawe maisha yenu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari madha la ayatin li ulil albab. Mipishano na mabadiliko ya usiku na mchana. Kuumbwa kwanza mbingu na ardhi moja, alafu ile mipishano na mabadiliko ya usiku na mchana mbili. La ayatin li ulil albab, hakika yatosha hayo kuwa ni katika alama ya kuweza kumjua Mungu, lakini sio kwa kila mtu. Kwa nani? Li ulil albab, kwa wale ambao wana akili nzuri. Hii ni ishara kuumbwa kwa mbingu na ardhi, mabadiliko na mipishano ya usiku na mchana. Bado mtu hajamuheshimu Mwenyezi Mungu, hamuogopi Mwenyezi Mungu, hajamjua Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa aya ile, ni ishara mtu huyu ana matatizo ya nini? Ya akili. Aliye na akili nzima, uwepo wa mbingu na ardhi na namna gani usiku na mchana vapishana, mwenye akili anaokota kitu hapa, na sio mwenye akili ya kawaida. Mungu kawaita nani? Ulul albab, wenye akili super, akili hazina makorokoro, wanamjua Mungu kupitia hayo. Ndio hapa anasema wa min rahmati, ay wa min rahmatihi alaikum, wa min rahmati ay wa min rahmatihi alaikum, na katika jumla ya rahma zake na mapenzi yake Allah kwenu, ja'ala al-laila wan-nahara. Umeona hiyo? Akusema ja'ala an-nahara wa kaanza kutaja kinachoanza, siku inaanza usiku, mchana inakamilika, ndo akaanza. Sio ja'ala an-nahara wal-laila. Ukiona imekuja hivyo, kaa hapo, kuna kitu cha kusoma, haiji bure bure. Mungu aanze kutaja mchana alafu usiku, kaa. Huwezi kuona katika Qur'ani wala katika hadithi mwanamke na mwanamume, hamna. Na ukiona kaa, tafuta kwa nini iwe mwanamke na mwanamume. Asili ni mwanamume. Khalaqa zawjaini idhakara, sio el-untha wa dhakara we. Sasa ukiona imekuja hivyo, tulia hapo, kuna kitu cha kuongezeka. Ja'ala al-laila wan-nahara, alikufanyieni katika maisha yenu usiku na mchana. Lengo nini? Litaskunu fi. Ja'ala al-laila wan-nahara, viwili Kaanza kutaja nini? Usiku Alafu akasemaje? Litaskunu fihi walitabtaghu min fadli, viwili. Cha kwanza kutaja hapo kinaunganishwa na cha kwanza, cha pili kinaunganishwa na cha pili. Ndiyo Qur'ani. Ay ja'ala al-laila litaskunu fihi wan-nahara litabtaghu min fadli. Tunafahamiana? Amekuumbieni usiku na mchana, le akaalili mwenyewe Allah, litaskunu fihi, ili ndani ya usiku mpate kuishi na kupumzika na kustarehe. Wale wasiooa poleni, Muda mwingine usiku unakuwa mrefu, huna wa kukusaidia, feni haizunguki au ndio chakiza kukupepea. Nani anakupepea? Somali. Kaakaa tu wewe. Kwani wameisha? Kama hamna Maputo nenda Magomeni. Nenda hata kwenu Rufiji. Mbona wamejazana tu? Unakaa kaa tu, kisu unanoa unaweka, kisu unanoa kitakukata mwenyewe hicho. Mnanoa visu sana, maana yake mnakula sana. Kadi unavyokula ujue ndio kisu unanoa kile. Na akaunti inaongezeka kule. Maji ya baraka au zamzamu ya mwilini. Ile inatakiwa itoke. Faki. Takiwa itoke ile. Litaskunu fihi, ay litaskunu fil laili, ili mpate kupumzika, kustarehe katika usiku. Walitabtahu min fadli, wal fadlu al maqsud huna arrizqu, walitabtaghu min rizqihi, ili mchana nao muanze kuhaha. Haya maisha kubadilika, riziki inatafutwa mpaka usiku, ndio dunia. Lakini ni mtihani, usiku muda wa kupumzika, mchana uhangaike, usiku unafanyaje? Sasa hivi imefika wakati watu wanafanya kazi usiku na mchana, kwambia overtime. Mungu hajaumba hivyo, wewe pumzika. Fanya kazi usiku na mchana, unataka iweje? Utazeeka haraka, utapata matatizo. Muda ufanye kazi na muda ufanye nini? Pumzike. Mungu kaweka hivyo, hakuna kufanya kazi full time, full day. Mungu hakuweka hivyo. Angalia Qur'ani inavyosema, wa min rahmatihi ja'ala al-laila wan-nahara litaskunu fi ay litaskunu fi al-laili walitabtaghu min fadlihi ay fi an-nahari, ili usiku mupate kupumzika. Waja'alna an-nahara ma'asha. Umeona hiyo eh? Waja'alna an-nahara madha? Mchana ni muda wa kutafuta nini? Hiyo maasha hiyo. Ismu zamani hiyo. Hiyo maashan ilipokaa hapo ni ismu ai ni muda wa kutafuta maisha mchana. Na kwa sababu usiku ni kipindi cha mambo fulani, kule akasemaje? Waja'alna al-laila libasa, nguo hilo linamvalisha nani? Nyinyi mna mambo yenu usiku. Sasa usiku sasa majazi Makonde kaona. Usiku na wastiri ni sawa na nguo. Kwa nini? Pia kuna kupumzika, litaskunu fi waja'alna naumakum subata, si ndio hivi? Usingizi wenu ni nini? Burudani, raha, mapumziko. Unapumzika min mashaqqati talabi rizqi. Pumzika mjomba, acha kujifanya wewe una nguvu sana, kijana sana. Wa kathratu istimali tuaddi ila sur'ati alfana. Kathratu istimali tuaddi ila sur'ati alfana. Kitu kikitumia sana kinapelekea kuisha haraka. Uona kanzu moja tu ubadilishi, unafua usiku mchana unavaa hiyo kanzu, hiyo haina muda. Kanzu tatu hii inapumzika, hii unavaa, inasogea kidogo. Katharatu istimali tuaddi ila sur'ati alfana. Na mwili wako ukiutumia sana haupumzishi, mwili wako utachakaa fasta. Mwili wako unafanya nini?
We angalia mkeo yule alobahatika kuoa, kama umemnunulia ana buibui moja tu, ndani ya muda mfupi linapauka, alijulikana jeusi, jekundu, rangi ya mpunga au nini. Lakini ukimtafutia matatu manne, anabadili badili, yanasogea kidogo. Punguzeni ubahili shemaimbo, mnapendeza nyinyi tu na wao nao watu wale. Ndio maana Mungu aliwazungumza wanamume kuhusu wale jamaa, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, la mustihqaqia hiyo. Na wao pia wanastahiki kufanyiwa kama yale mazuri ambayo wao wanatakiwa kuwafanyia waume zao. Wao inalazimika waume zao wawafanyie mazuri, wawapende, wawafanyie shughuli, basi na wewe pia mfanyie, na yeye anahitajika afanyiwe. Mapenzi ni kupendana, akipenda mmoja ni utwana. Nafahamu hilo? Mapenzi ni kupendana, na akipenda mmoja ni utwana. Wa minal baliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghairaka. Katika balaa kubwa kwenye maisha, ukampenda mtu alafu unayempenda anampenda mwingine. Unasemaje? Wa mina qadari wa minal baliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghairaka. Katika tatizo kubwa, janga kubwa, ukampenda unayempenda, lakini mwenzio hana mpango na wewe, anampenda mwingine. Kupenda ni kupendana, akipenda mmoja ni utwana, unakuwa mtumwa wewe. Kama mpira baada dakika 5 mshafungwa 1-0, mpaka kuokota mtataka mkaokote nyinyi kama hakuna ball boys. Ule utwana. I love you, I love you. My Pepsi, my Coca-Cola. Nikilala na kuona usingizini, mimi nikila na kuona kwenye sahani ya ugali. Nikinywa maji na kuona kwenye gilasi, nikienda kujisaidia chooni na kuona kwenye shimo la choo. Ndiyo. Mapenzi ni kupendana, akipenda mmoja ni utwana. Kwa hiyo Allah amegawa nyakati katika maisha ya mwanadamu ili aweze kuzitumia kwa namna yake. Wala'allakum tashkurun, na ili ninyi muweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekuumbeni, lakini akakuwekeni nyakati za tofauti za mambo yenu. Mshukuru Mungu. Ndio maana unasikia kuna kailula, kuna zailula. Wa yauma yunadihim, anarudia Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, tumeyasema jana. Ay wadhkuru ya Muhammadun hadharan yauma yunadihim, kumbuka ewe Muhammad kwa tahadhari kubwa kabisa, lakini pia wakumbushe watu wako hadharan yauma yunadihim, siku ambayo Allah jalla subhana atakayowazungumza hao, atakayowaita waambie, fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum tazumun. Taqri'un wa tawbihun. Mwenyezi Mungu anakaripa ili kuonesha la shay'a ajlaba lighadabillahi subhanahu wa ta'ala min ishraki bih, hakuna kitu ambacho kinavuta na kuleta hasira za Mwenyezi Mungu kama kumshirikisha. Alisema pale nyuma, tumesoma jana, leo anarudia tena kwenye aya nyingine maneno haya haya, hata yahdhara nasu, ili watu waishi kwa tahadhari.
Japokuwa ushirikina kwa watu unaonekana unawanogea. Wa ahabbu shay'in ala nasi fi'lu ma munia, kinachowanogea sana watu kwenye maisha yao ni kufanya walichokatazwa. Mungu angesema marufuku kuswali msikitini, tungetafuta pa kuweka mguu. Ahabu shay'in ala nasi, ndio kinachowanogea watu. Aina shurakai alladhina kuntum tazumun, ebu nileteni, wako wapi wale miungu mienza yangu ambao ninyi mlikuwa mnadai kwamba hao ni nani? Miungu. Leo waleteni, kama Subiani, kama Makatani, Mungu mwana, Mungu mama. Nataka niwaone hapa. Subhanallah wa ta'ala. Alladhina, ambao kwamba kuntum tazumun, nyinyi mlikuwa mnadai kwamba hao nao miungu. Leo nawataka hapa. Wanazana min kulli ummatin shahida, na tutachomoa kwenye kila generation shuhuda wao, tutamchomoa. Umma wa Mtume Musa, wa Mtume Isa, wa Mtume nani, kila umma kutakuwa na nani? Shuhuda wao, wakili wao, msemaji wao, kila umma. Na sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa ndo tumepata ofa. Mtume wetu Muhammad atakuwa ndiyo shuhuda wetu na ndiyo shuhuda wa manabii wote. Fanabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam shahidu hadhihi al-umma wa shahidu al-anbiya. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Nambieni, varangati litakuwaje? Balaa lake litakuwaje pale tutakapoleta kutoka katika kila timu, kila umma mtu wao wa kuwashuhudilia yao, alafu na weye Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukakuleta kuwa ndio shahidi mkuu wa hawa wote. Mtume alisomewa maneno hayo na nani? Na Abdullah ibn Mas'ud, sio? Mtume anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa aqra'u alayka wa ilaika unzila, kaifa aqra'u alayka wa ilaika unzila, mimi Abdalla Masudi ndio nikusomee Qur'ani weye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inawezekanaje? Wa ilaika unzila, hali ya kuwa Qur'ani yenyewe imeteremshwa kwako wewe. Mtume anamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, nasikia sana raha mimi kuisikiliza Qur'ani mwenzangu anaisoma. Kwa hiyo wewe Mwalimu Ahmad ukiambiwa na mwalimu wako somo, sema Sheikh, Qur'ani yenyewe umenifundisha wewe. Hata mtume ndio kawafundisha masahaba na ndio kateremshiwa, lakini alisemaje? Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, nasikia raha kuisikia Qur'ani anaisoma mtu mwingine. Abdullah ibn Mas'udi alianza kuisoma hiyo Suratun Nisa kwa sauti nzuri sana. Sijui ilikuwa bayati, sika au ilikuwa sauti gani? Ilikuwa rasti eh? Watu wema wote vizuri vya kweli wanavijua. Mnanielewa? Watu wema wote vizuri vya kweli wanafanyaje? Wanavijua. Na masahaba baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo wema nambari moja baada ya nani? Kwa hiyo hata Qur'ani walikuwa wapondangi kama sie, walikuwa wanasoma vizuri, na ndio maana Mtume akawa anasikia raha. Wangekuwa wanasoma majaka tu, Ya nyumbani mbendia. Mtume angesema soma nisikie nipate raha. Maana yake walikuwa wanasoma vizuri. Man alima makanahu faqad naja, mtu mwenye kujua position yake katoboa. Simu hizi wekeni vindege, simu ya nani? Piga kelele. Na nifahamu uzuri. Man alima makanahu, jua nafasi yako. Ukiona wewe kidogo Mungu kakunyima kusoma vizuri, basi wapi wanaosoma vizuri? Wewe subiri lile ambalo unaweza. Lile ambalo unaona kidogo wewe linakwenda vibaya, adhini. Kama hakuna mtu mwingine basi hakuna jinsi, kanuni itafanya kazi. Idha udima almalihu, kitamu kikikosekana kichungu ndio hicho hicho, kikosekana nyama samaki ndio tena matembele. Lakini mbele ya nyama na samaki unasifia matembele? We kabichi la mafuta we acha we acha uongo we. Samaki hajatengenezwa. Samakun. Mpaka Mungu akaita samaki lahman tariya. Mungu kaisifu. Tutakuuliza, mkeo ajua kupika? Wewe unasifia mchicha kwenye wali walidaia. Samaki hajatengenezwa we. Kiumbe kiburi yule. Qur'ani inasomwa vizuri, inaleta raha. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoambiwa na Mtume soma, akatoa udhuru wake kisha akakubali akasoma Suratun Nisa, Alisoma mpaka akafika kwenye aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i. Mtume alimwambia nini Abdullah ibn Mas'ud? Hasbuka ya Abdullah, bas usiendelee. Yani ile raha yote ya Qur'ani Mtume ilimuhama, akawa anafikiria umma wake siku hiyo, ya Rabbi, mimi nitapata watu au watu wangu wataenda motoni wengi? Manake watu wangu wenyewe ndio hao vivurugi akina Mziwanda, ndio watu wenyewe akina Sharifu Feki, ndio watu wake hao. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Fakaifa, itakuwaje siku hiyo? Idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, pindi pale kila umma tutakapomleta mbele kiongozi wao, alafu wajiina bika, kisha tukakuleta weye Muhammad ala haulai, kuwa ndio shahidi wao na msimamizi wao hawa. Mtume anawaangalia watu wake akina nani? Kathura fihimul munafiqun kama kathura fihimul mushrikun wa kathura fihimul kafirun almulhidun. Wengi wanafiki, wengi wanafiki, wengi washirikina, wengi makafiri wabishi. Mtume machozi yanamtoka, anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk. Sawa sawa. Faqulna hatu burhanakum, tukawaambia leteni ushahidi wenu kwamba hawa mliokuwa mkiwaabudu walikuwa wana uwezo wa kukidhi haja zenu, walikuwa wana uwezo wa kupokea maombi yenu. Innal ladhina yad'una min duni llah, nini pale, la yastajibuna lahum bishai'in illa kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'aul kafirina illa fi dhalal. Surati Ar-Ra'd, sio?
Wale wote ambao wanaomba asiyekuwa Allah, la yastajibuna lahum bishai, hao wanaowaomba hawana uwezo wa kuwapokelea maombi yao, au wanaoabudu hawana uwezo wa kuwapa thawabu bishaiin, hata walau kiduchu tu, bishaiin ala idhmari lau walau bishaiin, hata hivi, illa kabasiti kaffaihi ila alma, isipokuwa ni sawa na mtu ambaye kanyosha mikono kati ya kwenye maji, mto ama bahari, liyablugha fahu, lengo lake yale maji yapande kwenye mikono yatoke chini yaje kwenye kinywa, liyablugha fahu wama huwa, kamwe hayo maji haiwezekani yakapanda mkono aje yayanywe. Wama duaul kafirina illa fi dhalal, nyie waendaji wa kwa Mamposa, hayakuwa maombi ya makafiri isipokuwa ni yenye kwenda bure ya upoto. Hakuna, ni mayele mnachezewa, wa ila mnapatwa na ile surati gani ile nisha waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nini, unanogewa unasema kweli wanaombaga kweli anakwenda we. Hiyo ndio ujue, ukifika hapo unaamini makafiri wanaweza kukuombea ukapata, basi ujue umepatwa na umepigwa na kitu kizito. Nacho ni nini? Nuwalihi. Mungu kashakususa kakusukuma kwenye hicho ambacho umekikumbatia. Jua umepatwa na hilo. Ruhusu ruhusu wake zenu tu washapatwa na hilo. Ya kiuma vumilia. Hatu burhanakum, leteni dalili zenu. Faalimu, wapotofu wote watakuwa tayari washajua. Wamejua nini? Anna alhaqa lillah, hakika ukweli na usahihi ni ule wa Allah. Au anna alhaqa lidinillah, kumbe tuliacha njia, ukweli upo kwenye nini? Dini ya Allah. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yatawapotea ule uhodari wa kujieleza. Manake mtu alikuwa na hoja anatetea anachokifanya, Basi siku ya Kiyama Allah atakapowashika pabaya, wadalla anhum ma kanu yaftarun, yatawapotea yote waliokuwa wakitengeneza tengeneza, wakiyazuazua, wakiyabunibuni, iftira, yatawapotea, hayatokuja kinywani, hayatokuja kama wanavyojibu hapa, we wanaweza kweli, we walai tena wale kadha, unatetea ujinga huu. Siku ya Kiyama Allah anasemaje? Wadalla anhum ma kanu, yatawapotea kabisa, hawatoweza kuyarejea kuyasema yale waliokuwa wakiyazua katika maisha ya dunia. Kuliko tunarudi, tulikuwa na Mtume Musa ambaye alikuwa ametumwa aende kwa timu ya Firauni na watu wake, sawa sawa. Na waziri wake Firauni alikuwa anaitwa nani? Haman. Hivi hizi simu bahati mbaya makusudi? Toeni sauti bwana, mnatukera. Mama tufanye makusudi. Leo tunasogea kwa Karun. Sikie Mungu. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qarun Alikuwa ni katika wanandugu wa Musa. Ay kana min ikhwani Musa, kana min qaumi Musa, alikuwa ni katika jamii ya Musa. Tunaelewana? Karuni na Musa ni watoto wa baba mkubwa na mdogo. Baba zao, baba yao ni huyu na babu yao huyu. Iki ni kizazi cha mzee Israil. Na Israili ni nani? Yaqub. Kwa lugha yao Israil maana yake nini? Mutaabid, mchapa ibada. Ndio maana ya Israil. Kwa tunaposema Banu Israil maana yake kizazi cha mchapa ibada, watoto wa mchapa ibada ambaye ni nani? Mtume Yaqub. Sio Yakubu huyu, sema mtume wewe. Sema Yakubu tu, Yakubu wa kwenu Msanga. Karun baba yake alikuwa anaitwa Yasuhuru. Yasuhuru ndio baba yake Karun. Na huyu Yasuhuru ni mtoto wa Kahatha. Kahatha ni mtoto wa Lawi. Lawi ni mtoto wa Yaqub. Yaqub ni mtoto wa Ishaka. Ishaka ni mtoto wa Ibrahim. Mnanielewa ninachokinena? Kwa hiyo Karun anatokana na kizazi cha mtume Yaqub. Karun ibnu Yasuhuru ibni Kahatha ibni Lawi ibni Yaqub. Yaqub kapata mtoto anaitwa Lawi. Sawa sawa. Lawi akapata mtoto anaitwa Kahatha. Huyu Kahatha akapata watoto. Katika watoto wake wawili maarufu, watoto wa Kahatha, mmoja anaitwa Yasuhuru ambaye ndiyo kamzaa Karuni, na mmoja anaitwa Imrani ambaye ndiyo kamzaa Musa. Naeleweka? Yaqub mtoto wa mtume Ishaka, ambaye mtume wa Ishaka ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Kwa Ibrahim mwanawe Ishaka, Ishaka akampata nani? Yakobo. Yakobo akamzaa Lawi. Lawi akampata mtoto anaitwa Kahatha. Kahatha katika jumla ya watoto wake mmoja aliitwa nani? Yasuhuru, na mwingine aliitwa nani? Imrani. Wote watoto wa Kahath. Imrani akapata mtoto anaitwa Musa, na Yasuhuru akapata mtoto anaitwa nani? Karun. Inna Karuna kana min qaumi Musa. Kwa lugha nyepesi, Karun alikuwa ni mwanafamilia kwa Musa. Kwa maana alikuwa na sababu zote za kwenda peponi. Nanielewa? Sababu za kwenda peponi alikuwa nazo. Brother wake ni mtume wa Mungu, alafu yeye kapata utajiri. Ilikuwa yeye sasa ashike mienendo na dini ya nani? Ya brother wake ambaye ni Musa. Lakini pesa jeuri, fabagha alaihi, pamoja na hela zake aliamua alaihim, aliamua kuwadhulumu wenzake, jamii yake alidhulumu sana. Fabagha alaihim, lakini aliamua kuwa mtu mbaya sana, kuwa jambazi. Alikuwa jambazi. Soma kitu hapa, Lisha upepo kahamia Mbezi Beach. Sema utakaa unakaa kule na maskini, unafikiri maskini watakwambia nini zaidi ya kukuomba hela? Kwa hiyo kahama anahofia maskini watamuomba nini? Hela. Sio kwa maana kabadili upepo, na pia huwa anakwenda kuwatambua hali kule. Kuna watu kacheza nao, kuna wazee wamemlea, kuna lazima hata kama ulibadili upepo kuhama suna ya mitume, sio? Basi yeye anahama, anasema kule kwa maskini, bwana mimi natakiwa nikae kunakofanana na mimi. Wanafikiri kule watakwambia nini? Wale watakuomba fedha, watakuletea majungu. Ala, ndicho kilichokuhamisha eh? Sasa hiyo ndiyo furaha ya Karuni, matanuzi. Hata watu walimpa nasaha Karuni, unakwenda kubaya kweli, wewe mwenzetu umetupiga uko mbali, lakini unakokwenda siko. Kapita na gari, kakanyaga katika dimbwi, ikawamwagia watu matope. Badala ya kuteremka kuwaomba radhi, na kaona yeye anaenda zake, hana mpango wa ila, akishuka anatoa 10,000. Umechafuka eh? Haya, kafue. Asemi chochote, hata ile kujishusha samahani, anaona kana kwamba anakuwa dhalili. Fedha hiyo eh? Umewamwagia watu tope, hujaona jambo mbali, lakini umeona wanadamu wale, hata kama hawana kitu, hata kama ni mdogo, muombe radhi. Kama hiyo pesa mpe baada ya kufanya nini? Kumuomba radhi. Unaonesha una utu. Na ukihama Mbagala ulikokaa zaidi ukaenda Mbezi, Mbezi sio kwenu. Kwenu wapi? Innamal mar'u usratu, muungwana hutanua na jamaa zake. Kule ndiyo kwenu. Mna kukaa Mbezi watu hamna kuombana chumvi, lakini ukiishi vizuri na watu wako, hata kule ulikotoka, wale watu wa pale wote matajiri wenzio, siku kutokea jambo kwako wanashangaa. Watu wote uliishi nao vizuri ulipokaa Mbagala, ulipokaa Buza kwa Mparange, kwa Mama Kibonge, wote unaona wanakuja wanashirikiana na wewe kwa sababu wewe muungwana. Niliwasikia watu wa hikma wakisema vitu viwili kazi yake kumfichua mtu vile alivyo. Vitu viwili kazi yake kumfichua mtu vile alivyo, elimu na pesa. Inawezekana hapa unajifanya we kidogo mtu muungwana kwa sababu huna kitu. Sasa ukipata fedha ndo tutakujua we nani. Kwa hiyo pesa inakuja kukufichua. Kumbe li jamaa shenzi la kupitiliza eh? Kisha kuwa na hela unampa mkono anakupa vidole tena kwa mbali hivi. Utamwambukiza upele. Una ukurutu. Lakini mwenye fedha akiwa kapata fedha akiwa na nidhamu, ile khushui sasa ndo inazidi, heshima inazidi. Mwingine elimu, mkimya mkimya mkimya, siku ya kupata elimu sasa watu wanamuita shehe, mtamkoma tena. Anafanya makusudi, sio dharura mara moja, ndio tabia yake. Kuzika saa ngapi? Kuzika saa 7. Yeye saa 8 anakuja taratibu. Watafanya nini? Wananisubiri mimi, hawana ujanja. Kumbe huyu ni kibri aliyejificha. Elimu imekuja imefanya nini? Imemfichua. Sisi ndio tulioondokewa, tunakwambia tunazika ndugu yetu baada ya dhuhuri. Wewe unakuja saa 8:15 taratibu na kilemba chako kama Abu Dulama. Hapana, msifanye hivyo. Ukishakubali kuhudumia watu, wanakuuliza au wanakwambia tunazika baada ya dhuhuri, wewe unatakiwa kabla ya dhuhuri uwe pale, kwa sababu wewe ndio nani? Ndio kiongozi. Tena ikiwezekana mambo ya jamani, kuna haja gani ya kusubiri? Tushamaliza na wanafamilia wote wa karibu wapo, tunangoja nini? Unawashauri tukamstiri ndugu yetu. Watu wamekaa wamesubiri we mpaka sasa wanaingiza stori za mpira na siasa. Wewe umetulia nyumbani unachezea chezea ndevu tu, etishe. Na huko ndiko tulikoharibikiwa.
Waislamu, moja katika maeneo tulioharibikiwa, hatujali muda. Muislamu akwambia jambo letu baada al-isha, basi yule shehe mwenyewe anayetegemewa saa 3:15 ndo anatoka kwake. Muda thalathatun laysa laha iyabu alwaqtu waljamalu washababu. Mambo matatu yakipita hayarejei, Sheikh Mahimbo. Jambo la kwanza alwaqtu, muda ukipita ujue umekupita. Waljamalu, na uzuri. Ukiwa kijana unakuwa mzuri eh? Watu wakikwambia oa, manake hapo hata ukienda kwa mwanamke akikataa wa kwanza, wa pili, wa tatu unachukua. Unangoja ushazeeka na meno unataka kuoa. Utampata yule ambaye anataka kuja kutoa mkosi. Takwambia tu ujana wako ulipoteza wapi? Vinginevyo ukamtafute mzee mwenzio. Mbovu ivutwe na mbovu. Kanuni mbovu inavutwa na nzima. Sasa mnakuwa wazee watupu, mmekutana wote mkicheka kama mnalia. Si ndio ilivyo uzee? Kwa kijana kwenye uzuri oa hapo. Ujanani hutaki kuoa, unangojea uzeeni tena ushapinda. Kaa babangu mzee Kibasila ndio unasema nataka kuchumbia. Mzee hutofaidi. Umejitahidi mwaka tu mambo yashaisha. Gari tabuma hiyo. Na ndoa ni katika raha kubwa za dunia. Ndoa ni katika raha kubwa, na raha zinatakiwa ufaidi sana. Wewe ufaidi miezi mitatu tuna gari nyesha buma. Vipi injini imenoki? Basi unaishia kuapia tu inshallah. Unaweka mkono siku yote mambo yakiwa mazuri utaniona. Wallahi tena. Mzee uko wapi? Bakaitu ala shababi bukaa ainin fama nafa'a albukau wala an-naibu. Ala laita ash-shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Mzee alifiwa na mkewe, watoto wakakaa wakapanga, wanaondoka baada ya matanga, wanamwambia baba, basi pumzika, tunarudi kwenye shughuli zetu, lakini inshallah Mungu akijalia mzee tutakutafutia mke. Kacheka sana. Mwanawe wa mwisho akamwambia tena, baba, tunakutafutia dogodogo wa kienyeji hivi. Akageuka akamwangalia yule mwanawe mdogo, ulijuaje kwamba yeye ana hamu ya dogodogo? Kumbe anaenda kujifichua siri. Watoto wameenda zao, wamerudi. Akamwambia mzee, tumekuja. Haya, mnasemaje? Ndio tumekuja kukutafutia kitu. Mzee wakamtafutia kitu. Basi usiku kucha kamaliza nyiradi, chumba kizima anatembea, kila akisogea nyiradi zinamtoka, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu subhanallah bihamdihi subhanallah subhanallah walhamdulillah, akigusa vile vile kama ncha ya kanga. Kufika asubuhi wanamkuta mzee mapema barazani na tasbihi yake analia. Baba nini, bado namkumbuka mama, si tumekutafutia binti mzuri dogodogo. Mzee analia tu, ndio kwanza wanamchokora mzee, machozi yanatoka. Mzee tuambie una nini? Ndo akatoka haya mimi mistari, bakaitu ala shababi bukaa aini, niliulilia jamani, mimi naulilia ujana wangu, tena kilio cha michozi sio kilio cha moyo, chozi hili nalilia ujana. Lakini fama nafaa albukau wala naim, kilio hakikusaidia kucha nzima wala kwikwi hazikusaidia. Nimenungunika nyiradi, nani yakusaidia? Ala laita shababa yaudu yauman, natamani ujana ungerudi japo kidogo tu. Fa ukhbirahu bima faala almashibu, nikaushtakia namna uzee ulivyonikhanithi. Mtoto dogo dogo yuko pale kakaa kama Yusufu na Zuleikha, haitalaka wewe tu, mi tayari huku. Mzee akisogea ikieleweki, anarudi la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Mzee sio taalili hapo, sio mahala pake. Mefahamu vizuri eh?
Kwa hiyo muda, tumia muda. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi, na tulimtunukia tukampa Karun rasilimali mbalimbali, mali ambazo inna mafatihahu, hakika funguo zake imekuja huwa ikuja ha kwa sababu hiyo ha inarudi kwenye ma, hairudi kwenye kunuzi. Inna mafatihahu, ma inna mafatihahu, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo ha inarudi kwenye ma. Ingekuwa inarudi kwenye kunuzi kwa sababu ni jamu ya kanz, ingekuwaje? Inna mafatihaha. Inna qaumi tajamma'u wa fi qatli tahaddathu wala ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Latanuu bil usba, funguo zinawatweza zinawashinda kunyanyua kundi la watu kubwa, watu wenyewe olel qawwa, walio na miguvu. Idh qala lahu qaumu Muhammad, kumbuka walipomwambia Karuni watu wake, la tafrah, acha kujitanua, acha matanuzi. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kupenda matanuzi. Fahamu nzuri eh? Mungu hawapendi wenye kupenda nini? Watu wa matanuzi. Kawaida, tuishi maisha ya kawaida. Kama kulikuwa na mtu nambari 1 wa kutanua katika dunia, basi alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad. Mungu amempa cheo kwamba yeye ndiyo kiongozi wa dunia nzima. Matajiri wote wanamkimbilia yeye, hakuna nani wala nani, na watu wote wanamsikiliza. Bali Mungu alimpa ofa mpaka miti ilikuwa inamuinamia, mawe yalikuwa yanamsujudia Bwana Mtume, yanampigia saluti. Lakini aliisha local life, maisha ya kawaida. Nyumbani kwake story kama kawaida, watu wanakwenda kupiga story kwa Mtume. Si unasoma wale katika sira Ahlu Sufa. Ahlu Sufa wanalala msikitini, story kwa barazani kwa Mtume, wanasubiri chakula pale na kinatoka watu wanagonga mpaka moja. Jamani, mkienda kwa Mtume msiende kwa lengo la kusubiri chakula, itokee mmekikuta, sio maneno mengi kumemfuata kula. Mungu ndo anawakataza, manake stori hizi nazo zipo. Si ndio maana yule jamaa kaona mtu tunaongea tu, muda unaenda, nataka kula mimi chakula kidogo. Huyu jamaa yupo, toka ngoja ninyanyuke nikachukue udhu nije kuswali. Kisa hiki amekitoa ndugu yangu Anwari Jongo, sijui kweli. Akanuia swali rakaa 100. Kaona unaninyima chakula, naye akaenda kutawadha. Akapiga uswali mpaka asubuhi. Mwenye kamwa tule bwana we. Bwana Mtume Muhammad na yote aliyomzawadia Allah, lakini hakuwahi kutanua. Na mke wa kwanza Mtume amempata, kampata mwanamke mkubwa kuliko yeye, lakini uso wake na mwili wake bado unaonekana upo katika ujana. Mwanamke mchakarikaji na ana mzigo wa kutosha, si ndio pa kutanua? Mimi nalala tu shekhe, na kuna kitambi. Mimi mtume, mimi ndio sayyidu wuldi Adam. Mwenye mtume kasema ana sayyidu wuldi Adama wala fakhru, mimi ndio mheshimiwa bwana wa watoto wote wa Adamu, lakini sina sababu ya kutanua wala fakhra. Angetanua yeye, we nani, una nini? Hela zako zinahesabika, usipofanya kazi ukila we na wanao, baada ya miaka 7 zimeisha, una nini? Unatanua una nini?
Una bilioni 2, bilioni 5, bilioni 10 ndio unatanua watu wote, unaona kaa sisimizi, ukai na watu. Wewe ukipata zaidi si itakuwaje? Mwenzio Bakhresa sasa hivi anauza mpaka vitumbua, mpaka pipi. Hela anazo lakini bado anauza pipi senti 50. Na pipi nyingine tatu ndio senti 50. Namna alivyokuwa ana njaa ya hela. Na ubuyu anauza eh? Mungu akamwambia. Wengine wanasema haya yalikuwa ni nasaha ya wale watoa mawaidha wale watu waliokuwa wanamnasihi Karuni eh? Shewa kata koti joho remba kata ile la trekta, muda mwingine simple life. Hapo ndo mpewa wewe shewa kata au kometi. Ingekuwa wilaya ingekuwaje? Shekhe, kuna mbwembwe joto buka, ana kijuba ndani. Kwanza ana bukta, alikuwa na chupi, ana bukta. Sasa wanaongeza nasaha watu wake, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira, wabtaghi, najitafutie, fi ya isti'ana hiyo, bimaana bi, fi bimaana bi, kwa hiyo ni fi ya isti'ana. Wabtaghi, jitafutie, fi kwa kutumia nini? Ma, chochote kile ambacho ataka Allahu, alichokutunukia Mwenyezi Mungu. Nitafute nini? Adara al-akhira, jitafutie pepo. Wabtaghi, najitafutie, fima ataka Allah, kwa kutumia kile ambacho Allah amekupa, kitumie hicho alichokupa Mungu. Nitafute nini? Idara al-akhira, ai wabtaghi dara al-akhirata fima ataka Allah, tafuta pepo kwa kutumia kile alichokupa Mungu. Wewe umepewa elimu, basi tumia elimu ili upate nini? Wewe umepewa nguvu, usitumie kukaba watu, tumia nguvu zako kutafuta nini? Wewe umepewa fedha, tumia fedha zako kutafuta nini? Sio umepata fedha na unatumia tena kujaza mimba watoto wa watu. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah. Lakini tusiishie hapo. Wala tansa nasibaka minad dunya, ay wa fima ataka Allahu la tansa nasibaka. Yani kama una akili tumia akili zako utafute pesa pia, sio unatafuta pepo tu. Usisahau pati yako kwenye maisha ya dunia. Wewe si una elimu? Kila siku nasema elimu unaweza ukasoma, shughuli ipo kwenye elimu kuibadili kuwa hela. Elimu unayo, unaibadili vipi elimu sasa iwe nini? Pesa. Hiyo ndio shughuli. Akili unazo, akili yako unaitumiaje katika kutengeneza noti? Ndio aya inavyotaka. Wabtaghi, tafuta, fima ataka Allahu daral akhira, kwa kutumia kile alichokuzawadia Mwenyezi Mungu utafute nini? Pepo. Pesa zako zitumie zikusaidie ukapata nini? Pepo, kwa fedha zako. Na yule mwenye akili kwa akili zake, na yule mwenye nguvu kwa nguvu zake, na yule aliyekuwa mzee kaitwa wa busara kwa uzee wake atafute pepo kwa kutumia uzee. Sio we mzee unakaa kuwafundisha vijana kutongoza. Wewe unafikiri mienzi zangu wangerukaruka mara tatu mbele hapa? Changamka kijana. Mzee we shida, bora ufe. Baada ya kutumia hicho alichokupa Allah kutafuta pepo, wale jamaa wanamwambia Karun, wala tansa nasibaka, usisahau pati yako ya maisha. Sio tena we na dini wakati wote na tasbihi kama tairi, tena utoki msikitini. Abdullah ibn Mas'ud alitaka kuwatia watu makwaju msikitini, wakati wote tu msikitini, la ilaha illallah. Ukimaliza hiyo subhanallah, na hela ibada na nini? Sio unakaa tu ala ataleta, analeta nini?
Hata njaa nayo inaletwa. Tukiwaambia watu wengine wanakasirika. Unatoka fi sabilillah miezi miwili, unaacha 8,000 kwa mkeo, ala ataleta. We amiri anatakiwa amrudishe, rudi nyumbani. Tutatoka fi sabilillah miezi miwili, ulichokiacha nyumbani kitoshe. Nani unamwachia? Ala. Ala. Utakuja kukuta mimba nyumbani. Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora ambaye yuko mstari wa mbele kujali familia yake. Huyo ndio mtu bora sana, anajali nini? Alafu akawaambia wa ana khairukum li ahli, mimi ndio nambari 1, nimewazidi nyote katika kujali familia yangu. Kama huna jambo mbali, wewe hauna, lakini sio ufanye makusudi. Mungu kakupa mtihani, hauna basi hauna, lakini sio makusudi. Naenda ziarani Kilwa, nitarudi baada ya siku tatu naacha 5,000. Wewe rudi, shuka kwenye gari, kaa nyumbani huko. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum. Hakuna la darwashata fil Islam, hakuna udarueshi katika Uislamu. Kila mtu anatakiwa afanye mwenyewe. Innahu, watu wa mantiki wanasema innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu, hakuna linalojifanya lenyewe, kila kitu kinafanywa. Usione hiyo kanzu uliyovaa imetokea tu ikawa kanzu, kuna watu wameitengeneza ndio ikatokea kuwa nini. Na hiyo kofia uliyovaa sio imeibuka tu kofia, kuna watu wameitengeneza imekuwa nini. Wala tansa nasibaka. Na dunia yako mjomba, na dunia. Sasa walimu wa madrasa wakiangalia dunia kukaza, wazazi lipeni ada za watoto madrasa, mnakasirika. Sasa idhaa inakaa kwenye sufuria. Haki yao walimu wameielewa aya, wala tansa nasibaka, acha uordinari, watoto wako wasome bure tu, utoi ada. We nani? Lipa ada. Yanakukuta baba. Hakuna habari hiyo, Uislamu huo haupo. Innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu. Unaona mimi navaa miwani hapa nipate kusoma. Wewe unafikiri imeshuka mbinguni miwani? Kuna watu wametuliza akili, wametengeneza miwani ili wapate hela. Watu walitumia akili zao, wala tansa nasibaka minad dunia, mpaka wakaamua kufuga mbu ili wamsome mbu. Usione Mungu kamtaja mbu kizembezembe ndani ya Qur'ani. Mbu la shuunun, mbu ana mambo. Watu walitajirika kupitia mbu. Ndio maana umeona kitu chochote ukiona kimetajwa ndani ya Qur'ani, basi ujue kitu hicho kina utukufu au ni ishara ya utukufu au kilipinga utukufu. Ndio maana kinatajwa katika Qur'ani. Hakiwezi kitu kikatajwa kwa jina lake. Na mbu ni ishara ya utukufu wa Mungu. Watu nywele zinatoka, maprofesa wao wanamjadili nani? Wengine wanamjadili Sayyiduna Nyuki, mpaka sura ikaitwa Suratun Nahli, surati nyuki. Huko kuna sura inaitwa Surati Nisa, surati mademu. Asona na mwanamke kiumbe wa kawaida tu, mpaka sura nzima ikaitwa surati wanawake. Muangalie huyo mwanamke ana nini we? Kuna jambo hapo. Ndio. Hakuna sura tu rijali. Fedhuli moja hivi. Sura hamna hiyo katika Qurani. Katajwa mpaka ngedere. Mkono mmoja kwenye mti anatinga, mkono mmoja anadodo anakula. Msome pale. Katajwa ngamia, anakunywa maji leo, mengine anayapeleka, mengine anaweka pembe. Ndani ya tumbo lake kuna benki, anakunywa kidogo kidogo umo kwa umo. Ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Msome ngamia.
Hajatajwa panya pamoja na miujiza yake, panya hajatajwa. Anang'ata huku anapuliza, yani panya ana uwezo huu, ana fani kubwa. Huku anang'ata huku anapuliza wakati mmoja. Jaribu wewe, huku unatafuna huku unapuliza kwa pua. Panya anatafuna hapa, pua anapuliza. Wewe unalala unasikia raha baridi. Sayyiduna Faara. Katajwa nyoka, kiumbe ambaye anatembea hana mguu hata mmoja. Jongoo ana miguu 400, ukikatika mmoja hatembei. Jongoo ana miguu 400, mmoja tu ukimchukue jongoo kata mmoja pale afiki. Lakini nyoka hana hata mguu mmoja na anatembea. Lakini sio hilo tu, wa ahsin, fanya vizuri, kwa maana watasaddaq ila nasi wa ahsin. Mungu sikakupa, wa ahsin, saidia na wenzio. Watasaddaq ila nasi, wajali wenzio, waangalie. Pamoja na wakati wa leo ukimsaidia mtu basi jua ndio sababu ya kutukanwa.